Kwenye elimu, kwa sababu katika misingi, yani kati ya misingi imara tunaoijua, moja ya msingi imara tunaojua sisi ni elimu. Kupitia elimu inatengeneza brighter future, yani siku ambazo ni angavu, ambao ni mwanga katika maisha yetu. Kwa hiyo elimu ni swala jingine kabisa ambalo tuendelee kuwekeza, tuendelee kutiana moyo wazazi, wanafunzi, tuwe na juhudi za kusoma, wala tusiache elimu. Elimu ndio msingi imara kuliko misingi mingine yote kama nilivyosema. Kwa hiyo elimu ni fursa, elimu ni dude fulani ambayo ni kubwa sana, ambalo kupitia elimu inatusaidia kuzalisha mambo mengine ambayo ni makubwa zaidi. Inazalisha fursa, inazalisha maendeleo chanya, inaweka uwezo imara wa kuweza kuwa na kujiamini pia ni kupitia elimu pia. Jambo la msingi sasa, ndugu wazazi na wageni waalikwa tuliofika mahala hapa, tunapoelekea ukingoni, napenda kusema yafuatayo. Ulimwengu huu tunaoishi sasa ni ulimwengu wa maadili mchanganyiko, ni ulimwengu tofauti kabisa, ni ulimwengu ambao unawataka wazazi muwe very serious katika malezi ya vijana. Ulimwengu huu ni ule ulimwengu ambao una maadili ya tofauti kabisa, na kupitia ulimwengu huu wa maadili ya tofauti, hapo ndipo tunapata wezi, tunapata panyarodi, tunapata vijana ambao hawana utu kabisa kabisa, hawana utu, tunapata vibaka, tunapata matapeli ndio wanazalishwa katika maeneo haya. Lakini pia tunapata mazingira ambayo si ya kawaida. Unakuta hata rushwa inageuzwa sasa, inakuwa ni asante, inakuwa ni chai. Rushwa inakuwa ni chai kupitia maadili ambayo ni mchanganyiko. Hebu tujaribu sasa kuweza kuendelea kusimama na kupambana, na kupitia mambo haya ambayo nayatamka, kuna mambo ambayo yanazalishwa ndani yake, na kwa sababu ya maadili ambayo ni mchanganyiko, sasa hivi tunaona kunakuwa na kelele nyingi sana. Nataka niwaambie jambo moja ambalo nimelishuhudia sio zamani sana. Baba amestaafu na mama amestaafu, lakini mtoto hawa, wale wazazi bado wako hai. Mtoto ameenda kuwaomba urithi, ameomba urithi, amewaambia anaomba cha kwao, cha kwake. Na siku moja mama hana hili wala lile, yule kijana alimwambia, leo stoki hapa, ama zangu au zako, ninaomba unipe cha kwangu mimi niweze kuanza maisha yangu. Kwa hiyo ninawasisitiza ndugu wazazi, tuweze kuwa makini, tuweze kusimama imara, tuweze kutengeneza jamii, na hawa vijana wasije wakadanganyika tena, kwa sababu hapa ndipo kwenye maadili, hapa ndipo uharibifu mkubwa unapotokea. Kingine, na waathirika wakubwa kwenye hii hali ni watoto. Watoto ndio wanaopelekwa na dunia. Watoto, dunia inapopeleka hivi, wote wanaelekea kule, inapoenda hivi pia inawapeleka kule. Kwa hiyo watoto ndio waathirika wakubwa sana. Kwa hiyo nachotaka kusema, kutokana na mchanganyiko wa maadili ambayo ni mkubwa sana, basi tuhakikishe sisi wazazi na sisi viongozi tusiwafanyie kila kitu vijana, tuwaache vijana sasa, vijana hawa waweze kuandaliwa vizuri. Usimfanyie kila kitu, umnyoshee nguo, umpikie, umfagilie, sio kila kitu, haitawezekana. Kijana huyu utamtengenezea, atakuwa ni bomu.
Leo ni siku ya furaha, lakini pia ni siku ya tafakari. Ni siku ya kuhitimisha safari moja na kuanza safari nyingine. Kwa niaba ya uongozi mzima wa shule ya sekondari Andaric Ridges, napenda kuwapongeza sana wahitimu wetu kidato cha 4 2026. Vijana Wahitimu wangu wapendwa, siku ya leo napenda nizungumzie jambo muhimu sana katika maisha yenu, uwajibikaji. Uwajibikaji ni msingi wa mafanikio. Kijana anayewajibika anajua thamani ya muda, anaheshimu kazi na anasimamia maamuzi yake. Uwajibikaji unajenga nidhamu na nidhamu huzaa mafanikio. Kama wahenga walivyotukumbusha, haraka haraka haina baraka. Maisha ya nje ya shule si rahisi kama mlivyozoea kuishi hapa shuleni. Hakuna kengele itakayowaamsha, hakuna mwalimu atakayewasimamia kila hatua. Hapo ndipo uwajibikaji wako binafsi utakapopimwa, ndipo utakapogundua kuwa maji usiyoyafika hujui kina chake. Na kuhusu utandawazi, tunaishi katika dunia iliyojaa fursa na changamoto. Utandawazi umewaletea vijana fursa za elimu, mawasiliano na ajira, lakini pia umeleta majaribu, mathalan kupoteza maadili, kuiga maisha yasiyo halisi na kupotea katika mitandao ya kijamii. Ni kweli kwamba si kila king'aacho ni dhahabu. Leo nawaasa vijana wangu wapendwa, chagueni kwa hekima.
Watu ambao watakuja kufanikiwa huko mbeleni, watu ambao watakuja kufanikiwa huko mbeleni hawatakuwa tu ni wale watu ambao wana maarifa peke yake, watakuwa ni watu ambao wana uwezo pia wa kutumia artificial intelligence katika kazi zao. Hivyo artificial intelligence isireplace kile ambacho umekipata darasani, bali tuitumie katika kuongeza maarifa, kusolve matatizo haraka, lakini pia kupata na kuwa na skills mbalimbali. Hivyo tunavyomaliza shule, hasa kwa form 4, jitahidini muweze kupata course ya artificial intelligence. Hata kama kule unakoenda kutakuwa na kitu kama hicho, basi unaweza ukaipata online na sehemu nyingi sana siku hii. Na ninawatakia kila la heri katika maandalizi ya mitihani. Ninaamini ya kwamba kwa mafundisho, malezi ambayo mmeyapata hapa, mtaendelea kuwa mfano mzuri, mabalozi wazuri wa kuwakilisha Rocken Hill pamoja na Anderlek Ridges huko mwendako. Msisahau maadili, msisahau malezi ambayo mmeyapata mahali hapa. Niwatakie kila la heri, lakini pia mfanikiwe katika ndoto mlizo nazo.